Kuyasema hayo matatu kwanza, hilo ustawi wa binadamu ndo cha kwanza kupima maisha, mnakwendaje kama nchi. Then baada ya hapo, ili myapate hayo mnahitaji nini? Moja, mnahitaji uchumi uwepo. Kwa hiyo kukua kwa uchumi ni nyenzo muhimu sana kuweza kuyapata haya, na kukua kwa uchumi kwa maana ya kukua kwa uchumi katika nchi, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu yapo mambo ambayo lazima afanye binadamu. Serikali haitakununulia nguo wala haitakununulia chakula, haitakujengea nyumba, ila serikali itaweka mazingira mazuri upate fedha ukafanye hayo. So that is economy. Kwa hiyo ili nchi ione inapiga hatua, lazima uangalie uchumi wenu unakwendaje. Kwa sisi wakati tunachukua uhuru hapa na tunapata muungano, wala usinge discuss habari za uchumi. It was almost nothing. Kila kitu ilikuwa ni kilimo peke yake, tena kilimo subsistence. Lakini tumepambana. Sasa tunazungumzia kwamba katika miaka takriban 20 iliyopita uchumi wetu umekuwa ukikua vizuri kati ya asilimia 6 mpaka 7, wastani wa asilimia 6.1, 20 years. Tukaja tukayumba mwaka 2020, 19 mwishoni mwaka 2020 mpaka 21 kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, kwa sababu kazi zikasimama, uzalishaji ukasimama, kwa hiyo tukashuka sana. Kuna kipindi tulifika mpaka asilimia moja nukta kitu. Mwaka 2021 tukafika asilimia 4.7. Tumepambana, sasa uchumi umeanza kurudi tena, unaanza kukua kwenye asilimia 5.2. Kwa hiyo tunaanza kwenda vizuri. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana ambalo tumeshapiga, na kipato katika nchi kimeanza kuongezeka, kwa maana na pato la taifa, na pato la taifa likiongezeka maana yake pia pato la mtu mmoja mmoja linaongezeka. Kwa hivyo swala la uchumi ni muhimu, na serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kipaumbele cha kwanza kupambana uchumi ukue, kwa sababu uchumi ukikua tutaongeza pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja. Tukifanya hivyo tunaongeza uwezo wa kuyafanya yote ambayo nimeeleza. Na uchumi ni kama ilivyo amani, vinahusiana. Uchumi ukiyumba maana yake na amani kule itakuwa na changamoto. Sasa vipo mambo ambayo yanasababisha uchumi ukue, wenzangu watakuwa wameeleza, ikiwemo miundombinu. Ile ya miundombinu watu wengi wanalizungumza wakati mwingine kwa kubeza beza, lakini miundombinu bado tuna changamoto, lakini tumepiga hatua kubwa sana. Na nitawapa mfano kidogo tu. Wakati tunapojadili mafanikio na changamoto, ni vizuri ukaona unapokwenda inawezekana bado mbali, lakini pia lazima ujue umeshasafiri mbali sana. Kwa hiyo kama unaenda Mwanza, usione tu kwamba Mwanza bado mbali, lakini pia angalia umetoka wapi. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Niwape mfano mmoja tu. Nyenzo moja ya uchumi ni miundombinu. Sasa angalia miundombinu hapa ya msingi sana kwa wananchi ni barabara. Mwaka 2000 coverage ya mtandao wa barabara za mikoani hizo za lami na zege Tanzania hii zilikuwa kilomita 4179 nchi nzima. Tukajiwekea lengo, lazima ifikapo mwaka 2025 tuwe tumefanya coverage iwe kilomita 13,000, kutoka 4,000 mpaka ifike 13,000. Tuko wapi sasa hivi? Kwa takwimu za mwaka 2022 tupo kilomita 11,966, takriban kilomita 12,000. So we have traveled kutoka 4,000 in a space of only about 20 years. Sasa tupo kwenye kilomita 12,000. Kumbukeni hapo wazungu walitutawala kwa zaidi ya miaka 60, more than 100 years, lakini walikuwa na kilomita hizo chini ya kilomita 2000 tunazungumzia hivyo wakati tunaungana mwaka 64. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi, na sasa tuko katika eneo gani. Kwa hiyo nataka tu kuwapa mfano mmoja, lakini story the same ukienda kwenye reli, ukienda kwenye ndege, ukienda mambo ya mameli, yote miundombinu inafanyika. Na hatusemi changamoto hazipo. Changamoto zipo. Kama sasa hivi tumepata mafuriko, barabara zetu nyingi zimeoshwa. Tunahitaji kukarabati peke yake takriban shilingi bilioni 50 ili kurudisha zile barabara ambazo zimepasuka, zilizoharibika. Kwa hiyo ni eneo ambalo nataka niliseme. Na maeneo mengine umeme tumepiga hatua, mwenyewe mnafahamu kwamba kwa mfano mwaka 2000 umeme hapa katika kaya 100 ni kaya 10 peke yake ndizo zilikuwa na umeme majumbani. Only 10. Hiyo ni mwaka 2000 tu, wala sio mbali sana, 20 years ago. Sasa hivi katika kaya 10, katika kaya 100, kaya 80, so 78% zina umeme kwa wastani. Ukienda mijini ni zaidi. Kwa hiyo kazi kubwa imepigwa na tulikuwa tufike lengo asilimia 90 ifikapo mwaka kesho. Kwa we are on the very right track. So kwa kifupi nimalizie ili niwape nafasi ya kuuliza maswali. Nitoe summary. Moja, tumefanikiwa sana katika muungano kwa sababu hatua ya kwanza tupo. We have survived 60 years. Pili, tumefanikiwa kulinda amani, utulivu na mshikamano ambao ni mambo ya msingi sana katika kufanya maendeleo. Tatu, kwenye hatua za kimaendeleo tumepiga hatua kubwa katika swala eneo la ustawi wa jamii, ustawi wa binadamu kama vile nimeeleza. Lakini nne, swala la uchumi, katika miaka yote hii tunakwenda vizuri kiuchumi ambao ni msingi wa kuweza kumpa binadamu maendeleo. Lakini tano, visababishi vya uchumi vinakwenda vizuri kwa maana ya miundombinu, umeme na mambo mengine mengi. Kwa hivyo mimi nasema nini kama serikali? Mimi kama serikali nasema tuna mengi ya kujivunia katika muungano wetu kuliko ya kusikitika.